Hatimaye nami naona furaha kubwa kukabidhi kazi aliyonipatia kuifanya kwa takribani sasa miaka 5, miezi 3 na siku 2. Jambo la pili, naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuitii sauti ya Mungu na kuniamini katikati ya wengi wasioniamini. Yeye akawekeza imani yake kwangu na hatimaye kuniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kazi ya uteuzi sio kazi rahisi. Ina taarifa nyingi, ina maelezo mengi, lakini Dr. Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano, aliamini katika vijana. Nikiwa kijana wa kwanza kupewa majukumu katika mkoa mkubwa na kuacha alama itakayodumu milele yote. Lakini namshukuru kwa mambo mengi ikiwepo uvumilivu wake. Baada ya kuteuliwa unaanza kufanya kazi. Kazi unayoifanya inaweza kuleta kelele na mbwa mwitu wengi wakawa wanabweka. Lakini rais wetu aliziba masikio, akaendelea kuniamini na hatimaye tarehe 15 nimeondoka mwenyewe, ikiwa ni ishara ya kukubali kazi niliyoifanya na kuamini ya kwamba sasa umefika wakati uende kwenye majukumu mengine. Lakini Mheshimiwa Rais, niendelee kumshukuru Rais sana kwa sababu nimepita kwenye mambo mengi, lakini vita kubwa tatu ambazo siwezi kuzisahau, ikiongozwa na vita ya madawa ya kulevya, ambapo kila mtu alipiga kelele, lakini Dr. Magufuli hakuwahi kuyumba msimamo wake. Alibaki kuniamini na kuamini ninachokifanya ni kwa faida ya Watanzania, na hatimaye tukaibuka kidedea washindi kama taifa dhidi ya mapambano ya madawa ya kulevya.
Lakini pia umepata nafasi ya kuweza kuja leo. Nafahamu tumeshafanya makabidhiano kabla ya kuwa na waandishi hapa kupata nafasi ya kuweza kuwaaga wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi niseme tu kwamba ninakushukuru sana, umenipokea hapa kuanzia August, mwezi wa Agosti 2018 nikiwa msaidizi wako wa karibu kama katibu tawala mkoa. Tumeishi vizuri, tumefanya mengi na baadhi ya hayo umeeleza hapa. Mimi naamini kwa sababu timu ile bado ipo, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunakamilisha vizuri na tunafanya mengine kwa ajili ya ustawi wa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pili ni kushukuru sana kwa sababu umewacha milango wazi kwa mimi na wenzangu kuweza kuwasiliana na wewe kupata ushauri kwa yale ambayo tutaona kwamba tunahitaji kufanya hivyo. Kwa hiyo nakushukuru sana. Lakini lingine ambayo ningependa tu kusema kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wewe umesema huko Kigamboni na kuna baadhi ya mambo umetuomba tuyafikirie na tuweze kuyakamilisha. Mimi niseme tu kwa sababu mambo mengi tumekuwa tukiyafanya pamoja kama ambavyo umeeleza, basi tutaendeleza mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya na tutaangalia maeneo mengine kama ambavyo tutaona yanafaa na mengine tutashauriana.